Kwa majina naitwa Stamili Rajabu au Rajabu Sefu Mbovu.
Asante sana DJ.
Kwa kweli fainali ya leo ni fainali dume ambazo haijawahi kutokea hapa.
Inayofuata na hapa ndugu mgeni rasmi ni wadau wa michezo hapa kupitia kwa timu Mapung'o, kupitia kwa mratibu
Fainali hii ni ya tatu. Fainali ya kwanza walichukua Kidimbwi, fainali ya pili wakachukua Nyakabwe, fainali ya tatu wakachukua Kidimbwi, na hii ya tatu tena, yani Kidimbwi ndio ameongoza kwa kuchukua.
kulikuwa na mashindano ya mbio, walikuwa wanashindana watu wawili ambao ni ndugu zetu wana ulemavu, na mshindi alifanikiwa kushinda mbio hizo ni Gaspar Siku ambaye alipata zawadi ya shilingi 60,000.
Kiukweli kwa namna moja au nyingine aliyeanzisha fainali hii ni mtu muhimu sana kwenye kijiji hiki, na ameonyesha jitihada na anahitaji pongezi. Kwa kweli kuna vipaji vimeonekana vingi, watoto wadogo tumeona wanacheza mpira mzuri, mpira ambao wa haja.
Zawadi hii anahitaji Rapatini. Tafadhali. Uko wapi mwanangu?
Hapa hapa kwenye hii timu una uwezo wa kutoa wachezaji timu ya Nyakabwe na timu ya Kidimbwi, unapata timu moja iliyo bora na ni nzuri sana.
Gaspar City mpisheni kiti. Maana kuna mtu aliongeza kishini ikafika ikawa 50.
Hakika wamecheza mpira wa kiwango cha hali ya juu, wewe mwenyewe umeona.
Gaspar City anacheza mbio pale.
Hakuna fainali ya kumfunga mtu goli 5, goli 4, goli 2. Ni hapo mpaka half time, mpaka mpira unakwenda kuisha umetamatika kwa 1-1.
Kabisa.
Ina maana hakika walikuwa wametoshana nguvu na kweli wamecheza mpira ulio bora na mpira safi kabisa.
Lakini inawezekana timing za ndogo 50. Kazi nzuri sana kuanzia kwa mgeni hapo napita unamsalimia, lakini pia kwa ndugu yetu Devota safi kabisa Rapatino wanapokea timu
Serikali sasa iwaangalie hao vijana, wamo ambao wanaweza kutusaidia. Hata pia kwenye mkoa wetu wa Geita wamo wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kufanya makubwa kwenye timu ya mkoa na timu ya Geita yenyewe iliyopo. Siwezi kusema uongo, uchumi umepanda, hoteli zimekuwa zimerisha, gesti zimelaza, wauza maji wameuza, biashara imefanyika. Hakika biashara ipo.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo,
Wewe mwenyewe angalia umma wa watu ulioingia, angalia pesa iliyoingia.
tulieni kidogo,
Hii yote ni kutokana na hii fainali.
kupitia mashindano hayo timu alipata zawadi tuzo binafsi na tunaanza na tuzo ambazo
Zaidi ya watu 3,000 walikuwa hapa. Haya, tuchukue wamenunua maji 500 500, ni shilingi ngapi imeingia hapa? Ni hela ya yani kodi serikali imevuna shilingi ngapi?
namba moja ni tuzo ya golikipa bora wa mashindano.
Hakika sehemu kama hizi serikali iangalie ndio pa kupeleka michezo, kwa sababu serikali inavuna, wafanyabiashara wanafanya, gesti zinalaza, hoteli zinalisha.
Golikipa bora wa mashindano mchezaji aliyepita katika klabu ya Bukoba Combined na sasa anacheza katika klabu ya vijana wa Nyakabwe Masai anaitwa Mohamed.
Uchumi kwa kweli, kwa halimu siwezi kusema uongo, uchumi umepanda.